Kabenda Balete, karibu sana kwa wakati mwingine, na naye kijana anayetamani kufanya biashara za
Asante sana.
Kuwa yani so umejuaje?
nje, huyo mwewe.
Umejuaje? Unajua bwana ameniinspire. Mimi sije ukashangaa nimepotea hapa.
We, tunafanya kipindi tunakuunga kwa Zoom tu.
Kabisa. Naona ameniinspire kiasi kikubwa sana, na kikubwa anakwambia wakati wewe unakwenda kulala wenzako huku hawalali. Watu hawalali, yani 24 hours mtu anafanya kazi. Lakini hii ndugu mgeni hapa, inawezekana ikawa na tatizo kidogo, hali ya kutokulala 24 hours you're just working, wewe unafanya kazi tu.
Basi mna energy, nguvu mnayo.
Eh? Eti?
Kuna stage ya kufanya kazi hivyo na kuna stage ya kurelax. Sasa unapokuwa unaanza kutengeneza mizizi ya taasisi, unakuwa wewe ndio mkuu wa vitengo vyote. Kwa hiyo wakati huo kulala sio rahisi. Lakini kadri inavyokuwa kampuni, ukisema uendelee hivyo unaweza ukapata matatizo.
Haya, sawa sawa. 0763809770 ndio namba yako inayokuwezesha wewe kushiriki na sisi hapa juu ya simulizi hii na tunavyoangalia kuanguka na kusimama tena. Lakini umejifunza nini kupitia kwa Bwana Madungu huyu mfanyabiashara? Unaweza kutujuza hapa, nambari yako ni hiyo 0763809770. Kabla tujafika mbali sana, hatuna dakika nyingi, lakini tunatamani kupata nafasi ya kufahamu kiuchumi unavyoweza kuanguka na kuinuka tena. Toa neno moja kwanza. Bwana Lukosi unamfahamu?
Yeah, nimekuwa nikimuona miaka kama mitatu, minne, mitano nyuma akifanya minada Facebook.
Aha. Kwenye mitandao, aha, Facebook.
Yeah, kipindi hicho alikuwa hauzi magari, ilikuwa ni kama anavyosema Madungu, vitu ambavyo ni used vya kila aina. Yaani yeye chochote anachokutana nacho Uingereza kimeisha.
Hata jagi pasi.
Na alikuwa anauzia pale pale na unatuma hela, anakuambia hii unaionaje kwa Facebook? Hiyo mnabidi pale kwa Facebook. Kwa hiyo ni exactly, ni mpambanaji sana.
Unanunua huko ukiwa nje.
Yeah, ni mpambanaji sana.
Na nimeona nguvu ya kutumia mitandao ya kijamii na Facebook.
Yeah.
Kuna watu, unajua kuna vijana hawa wanaichukulia poa, lakini Facebook ni ya wahenga na wahenga wanajua kuitumia.
Exactly. Ya, mitandao ya kijamii kama hauna bidhaa wala huduma, unakuwa tu ni wewe ndio unakuwa bidhaa kwenye mitandao. Yaani kama hauna bidhaa yako au huduma unayotoa kupitia mitandao, wewe ndio unakuwa bidhaa kwenye Facebook, Instagram na mitandao mingine, kwa sababu kazi ya hii mitandao ni kuhakikisha inatoa wigo wa watu kuwepo kwenye mitandao kufanya mawasiliano, lakini lengo lao ni kuwa na watu wengi ili waweze kuuza hizo data kwa wafanyabiashara.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona wewe hauna bidhaa, wewe ndio utageuka bidhaa.
Wewe ndio bidhaa kwenye mitandao.
Sawa sawa. Haya, tuanze kwenye kuangalia sasa katika zile hatua za biashara.
Yeah.
Mtu anapoanzisha biashara hakuna ambaye huwa anafikiria jamani katika kuanguka.
Yeah.
Yaani mimi nikiwa napiga mahesabu yangu napiga mahesabu ya faida, faida, faida. Hatua zipi ambazo mtu anatakiwa kuanza nazo pale ambapo biashara yake sasa ndio imekufa? Tunasema hadi mtaji nao unakuwa kwisha habari.
Yeah.
Nakuwa mweupe.
Kabla hatujafika huko hatua za kuanza. Bahati nzuri mimi nafundisha chuo cha maendeleo ya biashara kinaitwa Business Development Center cha Marekani, kiko chini ya Kingdom Leadership Network of Tanzania. Kwa hiyo nimesoma hapo pia, baadaye nikawa mkufunzi. Tunafundisha wajasiriamali. Moja ya vitu ambavyo nimekuja kugundua kwenye biashara, tuna struggle wakati mwingine kwa sababu hatuna mizizi ya kibiashara. Kweli hata kama una maarifa kiasi gani kuna kuanguka. Kwa sababu biashara kuna kipindi ni kama vile unafanya kubahatisha fulani hivi, wakati unatafuta kujua wateja wako ni wapi mpaka usimame. Kwa hiyo ila kadri ambavyo unakosa maarifa ya nini uanze, nini kifuate, ndivyo unavyoongeza wigo mpana wa kufeli. Na wakati mwingine usipokuwa king'ang'anizi unapotea kabisa na unaacha. Rafiki yangu mmoja aliwahi kusema ngoja na mimi nijiajiri, akatoka kwenye ajira akaenda zake kufanya shughuli zake. Amepiga mwaka mmoja tu mtaani, ana uwezo mzuri na akili nzuri ukimweka kwenye mifumo. Ila alivyotoka tu akili yake ikakosa matunda. Alirudi kwa mwajiri wake akamwambia, bwana, mimi naona nirudi kazini.
Nirudi kwenye ajira.
Kwa sababu alidhani ni rahisi. Biashara ni vita. Yaani ni mbinu unazozitumia vitani ndio hizo hizo unazitumia kwenye biashara. Kwa kama sio komando kabisa, kama sio komando kwenye biashara utafeli na utakimbia. Lakini ukimsikiliza mzee huyo jamaa wa Madudu anasema lazima uwe na passion.
Lukosi.
Kinachosababisha watu wafeli ni kwa sababu wanaenda kwenye biashara ili wapate hela. Ukienda kufanya biashara ili upate hela, unafeli haraka.
Sasa unaenda ili upate nini?
Kwenye biashara hela huwa ni tokeo la kutoa huduma stahiki ambayo watu wanaitaka.
Sasa biashara lengo lako inatakiwa liwe ni nini?
Lengo la biashara ni kutatua tatizo la watu ili upate pesa. Ukienda ili upate hela, usipozipata unaacha. Which is very bad.
Anavyotabasamu Jojo, hawezi fanya biashara isiyolipa.
Mimi ninachomuelewa ni kwamba kwa mfano CMC, napenda kuwa mbele ya watu, napenda kuburudisha watu.
Basi bila hela.
Mimi hata usiponilipa.
Hela Messi, hela huwa ni matokeo.
Mimi nafurahi
Nawekeza pesa kwenye biashara, engineer. Mtaji wangu ni pesa. Alafu niambie mimi nisio nimewekeza pesa ili kupata pesa. Niwekeze pesa ili nitatue matatizo ya watu. Hapana.
Hujanielewa. Ukipatia kutatua matatizo ya watu, pesa zinakuja. Kuna kitabu nilikuwa nasoma cha marketing kinasema hivi, watu wengi wanafanya marketing ili wafanye sales, which is very bad.
Nataka tufanye marketing ili marketing is for sale.
Unapokuwa unafanya No, sale inajiautomate baada ya kupata right customer. Kwa otherwise utafanya marketing alafu utapoteza hela zote kwa sababu hujui una market kwa nani. Kwa kazi ya marketing ni uhakikishe unatafuta wateja lengwa ambao ni wanatakiwa wanunue bidhaa yako. Ukishawapata, sales inakuwa automatic. Kwa hiyo hata kwenye biashara unaposema nataka nifanye biashara, usipopatia mahitaji ya watu, si hawatanunua.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku, unanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku Ukianza kutarget kwamba mimi nataka tu nipate hela, maana yake utakapokuwa kabla hujapata wateja wako ulengwa, ukifeli kukosa hela unaacha.
Hapo nimeanza kuelewa.
Yes.
Wakati ungevumilia kuanza kutafuta nini kweli wateja wanataka. Hata huyu bwana alipokuwa anaanza, mimi nilikuwa namuona Facebook. Ni kama vile alikuwa anachekesha.
Na anasema anafanya zake malori.
Yeah, exactly. Watu wanamuona kama mwehu. Sasa amesema mwenyewe. Lakini consistency yake na kuhakikisha wateja wanagundua kwamba vile vitu wanavyoviuza kumbe ni vizuri na vinadumu na vinasaidia. Hiyo kitu inachukua muda mpaka uje upate saikolojia ya wateja wako, wanataka nini, wanapenda nini, wako wapi, nguvu zao za manunuzi zikoje. It takes time. Sasa wewe kama focus yako ni hela, utaweka tu hela kidogo, sasa mbona watu hawanunui, unaacha. That's my point kwamba lazima unapoanza biashara uwaze mteja kwanza, unatatua shida yake, unampa anachokitaka. Ndio maana kosa la watu wengi ni kwenda mitaani kuchukua bidhaa na malighafi na kutengeneza bidhaa na kwenda kuuza. Hilo ni kosa kubwa. Hutakiwi kutengeneza bidhaa kwenda kuuza. Unatakiwa uanzie kwa wale unaowauzia, ujue wanataka nini ndio uje utengeneze wapelekee. Sasa watu wengi wanakaa, anasema mimi nadhani hii watu watanunua. Anatengeneza bidhaa na anapeleka. Sasa wakati unafanya hivyo, hizo trial and errors, mwisho wa siku mtaji unakata, na kweli watu wanahitaji hiyo bidhaa lakini hujawapata wako wapi exactly na wana uwezo wa manunuzi kiasi gani. Kwa wakati unafanya hizo trial and error, mtaji ukikata unakata tamaa.
Asante sana. Na kuna maoni hapa ambayo wametuma. Naona huyu kama aliingia kwenye akili ya engineer. Yeye anasema maisha ni kama mchezo wa ngumi. Anasema ushindani hautangazwi pale unapoanguka. Anasema maisha yako ya kesho ni bora zaidi kuliko ya jana. Kama usikubali kubaki unapoanguka, simama na usonge mbele. Anaitwa Innocent Mlacha wa Ubungo Makoka. Engineer akasema maisha ni vita, na yeye anasema ni kama ngumi. Ehe, sawa sawa. Anaitwa Rokasa Samila kutoka Iringa. Anasema big up sana kwa kaka yetu hapo Lukosi kwa kutupatia somo la leo. Anasema anaitwa Twalib Ambanyonge kutoka Tanga Korogwe. Anasema Bwana Madungu, kwa kweli biashara haitakiwi mchezo, ndio maana wengi tunashindwa, hatuangalii kinachoingia. Haya. Msafiri Mbungo kutoka Kibamba anasema huyu jamaa ni mtu na nusu, binafsi amenipa funzo sana, itoshe tu kusema hivyo. Huyu mwingine anaitwa Audax Marino wa Kilimahewa Big Bite Mwanza anasema hello weekend, katika maisha usikate tamaa, kama haujafa haujaumbika, tuendelee kupambana, lolote linawezekana. Na watakia asubuhi njema, asante. Huyu anasema naitwa Najim Nasor anasema nilichokiona kwanza, penda kazi yako kwanza, haijalishi ipoje, faida utakutana nayo mbeleni. Aha, umemuelewa engineer sasa. Mwanzoni naona waliokuwa na akili kama yangu tulikuwa wengi, alafu baadaye tumerudi. Na wengi wameomba namba, naomba tuwatajie hapa ni 0. Sasa inabidi kwa sababu atakuwa anaenda nje ya nchi, anza kwa kuandisha ile neno ya jumlisha Ni jumlisha 255 kodi ya Tanzania hiyo, alafu 775 691 210, alama ya kujumlisha 225 775 691 210. Kwenye 691 watu wanaweza kawa hawajasikia vizuri, eh? Ni 691 alafu 210 ndio namba yake hiyo, Bwana Lukosi, kwa mnaohitaji ushauri. Tuendelee na engineer.
Engineer, tumeona kuna kwenye maelezo yake anasema kuna fursa nje kuna fursa kwa sababu dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji, si ndio hivyo?
Yeah. Yeah.
Kuna fursa lakini watu hawataki kuonesha hizo fursa. Yaani kuna watu wana roho mbaya, kuna watu kuna fursa wamezikalia. Vijana hapa wanatakiwa kuoneshwa wafanye mambo. Hii unaona imekaaje?
Fursa huwa haiji kwenye sahani. Fursa inatafutwa, na fursa zingekuwa wazi watu wengi wangefanikiwa. Vitu vingi vizuri huwa vimefichwa na nje. Kama sio, unajua ndio yale yale. Yaani kuna mtu anasema nje kuna ajira nyingi, kwa hiyo twende, lakini kama focus yako haiko nje, kwamba unafuata tu fursa, inaweza kukuletea shida, kwa sababu kama hapa tu Tanzania na mazingira yalivyo, unajua nchi yetu hii kweli unaweza kuona fursa hazipo, kwamba nje kuna fursa, lakini maisha ya hapa ni marahisi kuliko maisha ya nje kwa gharama.
Kweli?
Si unanielewa?
Aha.
Yaani hapa mtu anaweza kasurvive tu na jero nini, ana survive, lakini kwa wenzetu yani kunyoa tu 45,000.
Kunyoa nywele ambayo ni kodi ya mimi nikikaa kule
Exactly. Kuna rafiki yangu yuko Marekani ananiambia hapa usipofanya kazi unakuwa chokola ya nani? Mimi nakwambia. Unakuwa chokola. Yaani ni kazi kazi. Sasa kama mtu anatoka hapa hata kazi zile za kawaida tu hawezi kufanya, akajituma akajaribu, anasema kwamba nje kuna mafursa na umemwona huyu jamaa alivyopambana. Yaani amepambana kwa njia nyingi, sio tu amekuta fursa zimekaa tu. Unaona anaenda kwa mzungu, mzungu anataka kumfungulia mbwa, anajua huyu mwizi. Kwa hiyo confidence, kama hauna ujasiri wa kukabiliana na mambo hapa kwenye nchi yetu hii, ukadhani kwamba unaweza ukaenda ukatoboa Uingereza au Marekani, au unajidanganya. Yaani kule usipofanya kazi huli, unajua sio kama hapa.
Kwa hiyo yani hakikisha una uwezo kutoboa Tanzania.
Yaani kama huna uwezo wa kutoboa Tanzania umerelax, unasema hapa kule ndo utoboi kabisa, utakimbia.
Nje utoboi. Haiwezekani.
Kwa sababu changamoto za nje ni nyingi kuliko za hapa.
Ni nyingi kuliko za hapa.
Kweli?
Unaweza kupiga kazi unajua. Na wengine wanasema oh, hapa fursa hakuna, lakini hakuna anachokifanya, yupo tu amekaa anasema fursa hakuna. Hata kitu kidogo. Kuna mwingine ukimpa 30,000 anasema umtaji gani? Sasa 30,000 sio mtaji, mbona kuna vitu vingi vinauzwa 500 buku. Sasa 30,000 si nyingi, kwa nini usijaribu ukauza? Si unaelewa? Lakini sasa mtu yupo tu, na wengi ni wale ambao wanapenda kuajiriwa. Sasa ukishakuwa mvivu nani atakuajiri?
Lakini amezungumzia masuala ya mifumo kwa maana kwamba sawa tunaweza tukapeleka vijana huko nje, wamejengewa mifumo ya wao kwenda kupambana, lakini pia amezungumzia swala la viwanda kwamba ili tuweze kuendelea sisi tunatakiwa tufanye tuanzishe viwanda vya ufundi, vituo vya ufundi, yes, yeah.
Vyuo vya ufundi ili kupata mafunzo kwa ajili ya viwanda. Sasa hapo tunaenda kwenye mfumo wa elimu. Kwa sababu mfumo wa elimu ndio unazalisha hao wataalamu.
Hao wataalamu.
Sasa mfumo wetu wa elimu kwa kweli bado una changamoto. Japokuwa wanajaribu kurekebisha, kama hivi nilivyoona siku za nyuma wanajaribu kuingiza hata mitaala ya stadi za kazi za nyumbani. Mtu anaweza akakisha sehemu anajifunza kusuka, anajifunza siku kutengeneza. Sasa hivi vinachukua muda kwa sababu mitaala ya vitendo ni very expensive to learn. Ni gharama sana. Yaani utoke uwe umeweza form 4 afu ni mtaalamu wa kitu fulani. Ni gharama sana kwa sababu hata hao walimu wenyewe wameandaliwa saa ngapi wa kufundisha mitaala, kwa sababu walimu wote ni theoretical. Yaani wote waliomaliza waliojaa mitaani wote nao ni theory. Sasa ghafla unaleta mitaala ya practical. Nani anafundisha?
Kwa hiyo itatuhitaji miaka kadhaa mpaka tuweze hiyo.
Exactly, itatuhitaji miaka. Lakini kwenye ulimwengu huu jamani, ambao ni globalization, ni dunia iko kaa kijiji, maarifa yako nje. Yako nje. Yaani mitandao hatujui kuitumia. Sasa hivi kuna artificial intelligence, unaweza ukaiuliza chochote.
Ikakusaidia kufanya. Unaweza ukaandika sasa hivi, unaweza ukaamua tu kujiita mhariri wa kitabu na ukatengeneza hela, so long as unajua Kiingereza na unajua Kiswahili, unaweza kuwa mhariri wa vitabu, kwa sababu ukiwa na software ambayo ni kwa mfano ChatGPT, shilingi 50,000 mwezi mmoja inakuwa na uwezo wa akili 99% kufanya kazi. Ukitoka hapo unapeleka kwenye Grammarly kwa 70,000, inahariri vizuri kitabu mtu ametoa kwenye Kiingereza hajui kuhariri, inakuwekea koma na kila kitu, unamwambia mtu 700,000 na analipa, wewe umetumia 200,000. Lakini kwa sababu hatuko exposed na hivi vitu, tunasubiri shule elimu ifundishe, itafundisha artificial intelligence hizi ilete mtaala saa hizi shule ya msingi artificial Hata elimu yenyewe iliyopo sasa hivi bado hatujafika sehemu ambayo inatupeleka tunakotaka.
Haiwezi. Tunautengeneza.
Unasubiri serikali ndio ilete hiyo mitaala ukasome, wakati unaweza ukasoma mwenyewe bila hata kutumia gharama kubwa. Kwa hiyo cha msingi fursa, watu waangalie elimu iliyoko kwenye mitandao ni kubwa na inaweza kukupa fursa. Unaweza ukaangalia Marekani kuna vitu gani ambavyo hapa hamna, kupitia technology tu ukavileta na ukatengeneza hela. Hii mitandao unaiona ina fursa nyingi, lakini kwa sababu watu napiga picha tu anaposti na kulalamika. Lakini kama kweli unataka fursa, zipo kwenye mitandao, zipo elimu ni nyingi. Unaweza, mimi nimejifunza elimu nyingi mno online. Mimi nimesoma engineering, lakini vitu tunavyofanya havifanani na engineering, na 90% ya mambo ninayofanya nimesoma online kwa sababu tu ya basics ya engineering yangu imeweza kunipa uwezo wa kujisomea vitu vingine na naishi kwa hivyo kama consultant na nini, nalipwa hela nyingi tu, lakini sijasomea darasani.
Hela nyingi tu. Hela ni nyingi.
Ni nyingi, unanielewa?
Nitakuwa chawa wako. Vijana atakuwa wachawa.
Hataki.
Atakuwa chawa.
Eti engineer unataka machawa.
Mimi nafanya mentorship kwa vijana. Kama kijana
Kuna vijana wanamenteka na vijana wamenteki.
Exactly. Mimi kuna vijana huwa nawafanyia mentorship. Kuna wengine wamekimbia, kuna wengine wamevumilia.
Mambo magumu.
Wanaovumilia ni wachache. Watu wanataka mterereko.
Ndio.
Yaani akibonyeza tu hivi hela zije.
Ndio.
Lakini hivi vitu lazima ukomae.
Lakini hamna asiyetaka pesa, engineer.
My friend, huwezi ukapata pesa bila kuwajibika. Mimi nimechukua miaka 7 kutengeneza maarifa mengine ambayo yanaweza nikiongea nalipwa. 7 years unasoma vitu ambavyo watu wanasema madudu gani hao unasoma haya hapo hata hapo.
Lakini ukizungumza
5 years later yanakuwa yana maana na unalipwa. Kwa hiyo cha msingi ni mtu ajue passion yake ni. Ndio maana siku zote wanasema anzia ndani. Hela ziko ndani yako, haziko nje. Ukienda kutafuta hela nje hautapata kitu.
Lakini kuna kitu ambacho Messi, unakumbuka story kwamba huyu jamaa anasoma, usomona amesoma hivi, alisomeshwa na kijiji. Huyu jamaa ni mmoja katika watu ambao walisomeshwa na vijiji. Lakini tunaona nguvu ya uthubutu, lakini pia namna ambavyo anakwambia ndugu waliungana kwa pamoja wakaamua kumsomesha, akaamua kwenda nje. Jamii yetu hii ya sasa unaiona katika hali ya kusapoti watu kwenda
Ndugu yangu, hizo ni familia baadhi na baadhi, lakini familia zingine rafiki yangu, of course mimi mwenyewe nimesomeshwa na mjomba wangu na watu wengi wamechangia kunisapoti hapa na hapa kidogo kidogo mpaka kwenda kufika juu.
Unawajibika sasa kurejesha.
No, hawakunipa ili niwarudishie pale ambapo naweza kufa, kwa sababu wengine hata yani kuna mwingine anakusapoti tu once na nawakumbuka nikikutana nao wanawashukuru Na kile kitu ambacho
Ndio. Maanake kuna mwingine
lakini pia wamesaidia mimi, lakini nasaidia taifa. Kuna vitu vingi nafanya kwa ajili ya nchi. Hata watoto wao tukikutana nao tunapeana fursa. Kwa hiyo kusema kwamba watu wanaweza kukuchangia ukasome, ukisubiri hiyo pia nayo inaweza ikawa ni tabu. Lakini mimi bado nasisitiza elimu. Kwa sasa hivi mimi vijana huwa nawashauri, jua vizuri Kiingereza, jua vizuri kutumia kompyuta, au jua kuendesha gari. Hiyo ni basics ya kusoma chochote.
Ndio. Mimi juzi tu hapa nilikuwa na mtu mzungu pale, watu wanauliza unaongea vipi?
Anadanganya Kiingereza chake. Anasema Mr. Madungu amenihamasisha sana. Mungu ampe moyo mkuu ili kukomboa Watanzania wengine. Anasema anaitwa Mr. Mipawa wa Misungwi, Mwanza. Asante. Huyu Mr. Madungu, serikali jamani, mpatie fursa ya kuelimisha Tanzania hasa kwa vijana kujifunza zaidi namna ya kufanya biashara. Asante.
Almasi Morogoro anasema aisee, nimemkubali sana Bwana Lukosi, amepitia vikwazo vingi na kukata tamaa. Kumbe ukitaka kufanikiwa hupaswi kukata tamaa. Nashukuruni sana Hello Weekend. Anaitwa Jaziri Kelly, mshauri kutoka Mwanza Igombe, anasema habari kwenu hapo studio, ili biashara iende na isimame na kukua lazima ufanye kwa muda na sio kubadili badili tu. Haya, asante kama alikuwa akilini mwa engineer. Anasema jamani, kipindi chenu ni kivizuri sana. Binafsi nimepata funzo kubwa kutoka kwa engineer juu ya biashara. Naomba namba yake arudie tena ili ulisoma haraka haraka. Haya, nitazisoma. Anaitwa Majaliwa, yupo Namonge. Biashara ni ujasiri, pia ndoto uliopangiwa na Mungu. Biashara ni urithi. Ehe, haya, kutokana na ukoo. Haya, engineer, ati biashara ni urithi hapa.
Hapana.
Anaitwa Vin Junior, yupo Kinyerezi Tabata, anasema Brother Lukosi amenifundisha jambo kubwa sana, na mimi kama kijana naomba mawasiliano yake. Haya, tutawatajia tena mara ya mwisho. Anasema bwana, nipo Arusha, mimi nimekubali sana Bwana Madungu kuwa usikate tamaa. Haya jamani, huyu Mr. Amenigusa moyo sana. Aisee, mimi nimejaribu kuagiza vitu China kwa mara ya kwanza, nimepata vitu vibaya sana, nikapata loss ya 300,000 nikaacha. Jamani, sina connection, mtaji ndio ulikuwa huo huo, nimefarijika mno. Veronica Mwanja, asante sana. Muda wetu sio rafiki sana engineer.
Yes, lakini Messi hapo hapo watu wakiwa wanamtafuta huyo wanaweza wakaingia katika mtandao wa kijamii pale Instagram, utaandika Chris Lukosi.
Lukosi. Aha.
Yes, utampata hapo, unaweza ukamDM ukamuuliza chochote ambacho unataka kumuuliza.
Utampata pale. Kabisa. Na nambari walisema nimesoma haraka haraka naisoma tena, unaanza +255, yani jumlisha 255 775 691 210. Jumlisha 255 775 691 210. Engineer, kuna aliyesema biashara ni ukoo, lakini kuna huyu binti anasema alipoteza 300,000 na ilikuwa ndo mtaji wake, alikuwa anataka anaagiza bidhaa China.
Yeah.
Tunavyohitimisha hapa, na kuna watu wanahitaji pia mawasiliano yako, wanakupataje?
No.
Zungumza nao.
Yeah, actually biashara sio ukoo. Kwa mfano mimi nafanya biashara lakini baba yangu alikuwa anafanya biashara wala mama alikuwa anafanya biashara. Sasa wala sema tu kaka ndio alikuwa anafanya biashara. Lakini mimi sijakulia kwenye biashara. Nadhani biashara ni nature ya mwanadamu. Kwa sababu biashara inatokana na uwezo wa mwanadamu kuweza kutatua maisha matatizo ya watu. Na kila mtu Mungu amempa uwezo wake wa kuweza kutatua shida za wanadamu ili tuweze kuishi kwa amani duniani.
Yes.
Maana yake tunapeana huduma.
Huduma.
Sema tu kwa sababu ya mabadiliko ya ulimwengu wetu, watu wengi wamepoteza identity, wamepoteza utambulisho. Yani hawajui nini wanatakiwa wafanye ili wafanikiwe. Sasa hiyo ndio huwa inaitwa personal development, kwamba mtu awe na maendeleo binafsi, afundishwe namna kutambua uwezo wake uko wapi na auelekezeje. Na bahati mbaya hata shule mtu anasoma ambayo iko kinyume na uwezo wake, mwisho wa siku anazidi kuvurugwa. Kwa hiyo swala la biashara sio la ukoo. Lakini kama umezaliwa kwenye ukoo ambao una biashara unapata advantage zaidi. Lakini kuna watu wengine wamezaliwa kwenye ukoo wa biashara na bado biashara hawakujiunga nazo na wakaenda kufanya mambo yao wakafanikiwa, na wengine wakapotea. Yaani kwao ni matajiri lakini ni maskini. Na hata wakijaribu kumrudisha kwenye biashara hataki. Kwa hiyo hiyo sio sababu, japokuwa kuna advantage. Jambo lingine ambalo umesema ni kuagiza na kupata hasara.
Huyu binti.
Sasa hizi ndio zile principle naweza kuambia. Importation, ndio maana watu wanaenda kusoma procurement. Kuna sheria za kufuata ili uweze kuimport vitu, namna kuwasiliana na supplier, si unanielewa? Sasa ukiwa na mtaji mdogo ukaagiza wewe mwenyewe, wakati mwingine ni shida. Bora upitie hata kwa mtu mwingine ambaye anaweza akakuunganishia mzigo, alafu ukampa yeye, alafu yeye anapotoa mzigo wake na mzigo wako kama umetoka. Utumie watu ambao ni wazoefu, sio tu uone kwenye mtandao kwamba unaweza kuagiza vitu China kwenye app ukaagiza, itakuletea shida. Na sasa unapokuwa unaanza biashara, usianze biashara kwa kuimport. Anza biashara kwa
Kama anasema mtaji wake shilingi 300,000.
hiyo alipata hasara ya 300,000. Labda alikuwa
Au nimesoma vibaya, ni milioni 3. Hamna, koma moja. Koma moja shilingi ngapi engineer? Koma moja si 300,000.
Inategemea amekomea wapi sasa, kwenye sufuri ya ngapi?
300,000 05 hizi.
05, 300,000.
Ilikuwa na haja ya kuagiza China?
300,000 huo ndio mtaji?
Labda hereni.
Hapana, hiyo hela ndogo sana.
Labda hereni.
Hata kama ni hela lazima upitie kwa mtu. Sasa hizo kodi nini lazima utapata hasara.
Yeah.
Kwa hiyo unajua unapoimport vitu vichache na cost inaenda juu. Sasa
Inawezekana naye alishindwa huko sababu watu wana roho mbaya, maana naye kupitia kwa mtu, sio nawe na roho nzuri.
ya, lakini pia mimi siwezi kumshauri mtu mtaji huo aimport. Bora anunue kwa supplier hapa mkubwa, alafu atafute soko lingine ambalo akiweka margin hiyo faida kidogo, Anaweza akawa affordable na akauza, alafu atakapokuwa anaweza akaanza kuagiza.
Yes. Akaagiza.
Sawa sawa. Ehe, zungumza kwa kuhitimisha na utaje wanakupataje?
Ya, mimi napatikana kwa namba ya 0743 11 96 99, 0743 11 96 99. Ni mshauri wa biashara.
Mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii ni inaanza na ENG ENG afu Kabenda Balete.
Ah, kifupisho cha engineer kile.
Kifupisho cha engineer. Lakini Facebook natumia Kabenda Balete Kakuzi, ina blue tick. Kwa hiyo ukikuta nyingine ina blue tick sio ya kwangu. Yeah, kwa hiyo mimi nafanya ujasiria, business consultation. Mtu ana biashara anafeli, hajui pa kuanzia au amefika sehemu hakui. Hizo ndo kazi ambazo nazifanya. Tunaanzia sufuri kutoka kwenye wazo, mtu anataka kuanzisha wazo mpaka mwisho ambapo atafungua kampuni na kila kitu. Hayo ndio tunayoyafanya sisi.
Okay, shukran sana. Pana shaka yule ambaye anatufuatilia amepata kitu kikubwa tu. Na kama utayafata haya ambayo wataalamu wetu wanakuwa wanakuambia, lakini unakutana na watu ambao wana experience zao, basi ukifanya kitu unakuwa unafanya kitu ukiwa na maarifa mengi zaidi. Na hii ni Hello Weekend.
Tunahitimisha hivyo kwa Jumapili ya leo. Jumapili ijayo utafahamu tutakuwa na simulizi ya nani. Mimi ni Merox Mbaya, mwenzangu ni Jilfred Arnold, mfanyabiashara ajaye.
Yeah. Muda si mrefu. Muda si mrefu.
Tunawapenda sana.